Bomba limekatika pale pap, ukakosewa, idara ya maji wakaja wakakunja lile bomba afu akaondoka. Alafu ukatoa taarifa kwamba kuna bomba mmelikunja linaleta maji kwangu, halafu wasilifanyie kazi. Ninachokuomba, ukiwapelekea taarifa hawajalifanyia kazi, andika kwa maandishi. Idara ya maji pale wana dawati la malalamiko, utawapelekea. Tangu umepeleka pale, tunawapa siku 7 tu za kazi, hilo limeshafanyiwa kazi. Halijafanyiwa kazi, njoo na ile kopi EWURA CCC. Sisi tunaingia kazini pale bure kuhakikisha huduma yako ya maji unaipata. Na sisi tukiingia kazini pale tunamuita mtoa huduma. Ulisema kwenye kanuni ya 60 utatoa huduma bora. Hii ni siku ya ngapi? Zimezidi 14. Huyu mtu amekosa huduma. Tunaanza penalty pale. Tunaanza gharama ya awali ni shilingi 30,000 unatakiwa ulipwe. Kwa siku zinavyozidi kila siku ni shilingi 5,000 mpaka watengeneze. Kwa hichi kipengele huwa wasemi, wanakaa kimya. Hata wanavyotoa huko elimu wasemi, wanajua kuna adhabu. Kuna adhabu. Haya, umeenda kuomba kuunganishiwa na maji kwa mara ya kwanza, huduma mara ya kwanza. Gharama ya awali ni shilingi 26,000, afu unakuja na zile gharama zao zote zile za kuunganisha lile bomba. Naweza kafika kwenye 70 hivi, na zile gharama za mpira na viunganisho na vitu vyote kutokana na umbali wa eneo. Ukapewa control number na ukawa umeshalipa. Ni siku 7 za kazi unatakiwa umepata ile huduma. Zinapozidi zile siku za 7, naposema siku za 7 unatoa siku 2 zile za Jumamosi na Jumapili. Kwa zile siku 7 za kazi na umeshalipa, hawajakuletea maji. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ukawapigia kulalamika, imekuwa chenga nyingi, mara kalienda mara kalirudi. Wakati unalipa walikwambia vifaa vyote vipo, kameenda kamerudi, kameenda kamerudi. Wewe andika barua, ile risiti yako ya mashine uliyolipia iweke vizuri, pige photocopy, peleka kwenye daftari la malalamiko. Tunaanza kuhesabu sasa, si ndio? Sio kwanza wajaja, chukua ile barua, kopi yake, njoo EWURA CCC. Ukija kwangu mimi nitakuja ile barua, ninaangalia zile siku zako, ninawaita tu, eh bana, kuna mteja wenu 1 2 3, control number, siku tarehe fulani tarehe fulani alilipa, na kanuni zinasema ni siku 7 za kazi, inakuweje? Ndio tunaanza pale sasa maongezi. Naona ukiwepo wewe, akiwepo na mtoa huduma, tunaanza pale sasa. Mimi ninaanza na kanuni, mimi nasimamia kanuni tulizowapa wenyewe za kutoa huduma bora. Kwa pale tunaanza ukua ukuwajibika. Tunaanza na siku 30,000 ya kwanza ya awali, na zile siku ya kwanza ya pili atakazoenda kukosa zile huduma, mimi nazikaunti utakiwa umlipe huyo mtu. Sasa namna ya kumlipa ni wewe sasa. Yanaanza kujitetea katika maamuzi yako na idara ya maji, na yeye atajitetea pale. Ukisema wengi tukiwabana hapo wanasema ah, mimi nataka tu huduma ya maji tu. Zile fidia inakueje? Unatakiwa ni haki yako uzipate, ulikosa huduma. Maji utayapata na hizo fedha utapata, ili uwafundishe na kwa wengine wanaofanya hivi, ili tupate huduma iliyo bora. Huduma bora, huduma bora. Kwa nipo hapa kwa ajili ya kutoa hii elimu. Sio hilo tu, hata kwa maji taka yanayopita haya tunaona yanavuja, mengine yanaingia mpaka kwenye nyumba ya mtu. Yanapoingia kwenye nyumba ya mtu, kimazingira, afya, unaweza kaleta na magonjwa. Mnapowapa taarifa na hawajaja kuzibua na kutengeneza katika nyumba yako, wana adhabu kubwa. Ninyi mnaandika tu barua, unawapelekea malalamiko pale. Ile kopi niletee mimi nione kama hawajaenda kufanya hiyo kazi. Siku ya kwanza yanaingia tu nyumbani kwako yanakuzuru. Siku ya pili yanaendelea tu, ya tatu unakuja kwangu. Mimi ninahesabu siku. Gharama ya kwanza, adhabu yake tena ni kubwa sana maji safi kwa sababu ni mazingira. Tunaanza na 100,000. Hawajaja 5,000 zinaanza. Sasa wenyewe wanaogopa hizi kanuni, hawataki kusema kuna fidia kwa wananchi. Ni wajibu wetu EWURA CCC kueleza ukweli, kuambia namna ya kudai haki zenu, namna ya kuwatetea, kuhakikisha mnapata huduma iliyo bora. Huduma bora, huduma bora. Kwa nimejaribu kugusia kidogo kwenye maji, Ili tuweze kuelewa haki zetu ni sisi ni zipi, pia na si wajibu wetu ni nini, kulipa ankla ya maji unapopata kwa muda stahiki. Unapolipa hizo huduma zinazidi kuboreshwa, tusikae na hizi hela. Pia wasoma mita wale wanapokuja tuwape ushirikiano. Tunaposhindwa kuwapa ushirikiano, kanuni ya 60 hiyo hiyo kipengele cha 4, usipowapa ushirikiano wana uwezo wa kung'oa lile bomba, kwa sababu wanakuja kusoma mita, wape ushirikiano, watalifungua lile bomba. Ukija kwangu analalamika, anambia siku fulani tuliomba tusome mita, hakuweza kufungua mlango, alitujibu majibu mabaya, zinazo sababu. Na je, kuna kanuni inawalinda. Kwa hiyo ili mambo yaende safi na mimi niwatetee, lazima uwape ushirikiano mamlaka ya maji ili taifa letu liweze kusonga mbele.